Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Chama kilipokutana kwa mara ya mwisho kwenye baraza kuu liliazimia kutoa ushirikiano, lakini baada ya baadhi ya mambo kuamuliwa na kamati kuu yakawa tumekuja kupitisha ikiwemo la COVID na mambo mengine, lakini yote yalitua kwenye meza ya rais kwenye kikao cha maridhiano. Kwa moja ya mambo ambayo tulikubaliana wakati tulisema tumewasilisha hoja ya tume huru na uchaguzi, na uchaguzi hatutaingia au hatutashiriki, na kama tutashiriki uchaguzi hautafanyika, ni pamoja na kufanya mabadiliko ya katiba. Sasa toka siku ile kamati kuu imeamua na ni tamko ambalo lilibarikiwa na baraza kuu. Kwa hiyo toka hicho kipindi ambacho tumefanyiwa uhuni wa kupola matokeo kwenye chaguzi za serikali za mitaa, lakini tulipola matokeo kwenye uchaguzi wa ubunge, madiwani, urais, hatukuwahi kushiriki uchaguzi mdogo wowote. Kwa hiyo ni mwendelezo wa tamko la chama taifa.
Pengine umetaja COVID-19. Kuna mtu pengine anasikia COVID-19 anaweza akajua ni corona. COVID-19 unaizungumza wewe ni ipi?
Hapana, tumetumia sana hiyo kwa kweli, ni kwa sababu ilikuwa inafanana na ugonjwa ambao umepita muda mrefu. Inawezekana kuna watu wengine wameshaanza kusahau. Ni wabunge ambao waliingia bungeni kinyume na utaratibu na sheria zetu za uchaguzi, lakini ni wabunge ambao wana kesi ya wazi kabisa mahakamani kwamba waliforge dokumenti na forgery yao ilipelekea chama chetu kukaa na kuketi na kuona wameshatenda kosa. Pamoja kwamba tungekuwa na wabunge hao ingekuwa ni maslahi mapana sana kwa chama, tungekuwa tunaendesha, lakini chama hakikuangalia hivyo, kiliangalia ukiukwaji wao wa namna walivyopatikana na mpaka wakaingia bungeni. Kwa hiyo ni wale wabunge 19 wa viti maalum ambao chama kiliwafutia wanachama wao. Kwa hiyo toka pale na ndio tukawa tunaambia hawa tunawaita COVID kwa sababu walikuwa ndani ya chama wanafanana na ugonjwa ule ambao ulikuwa ni umeingia kwa kasi kubwa na umemaliza watu.
Pengine tusalie hapo hapo Mbarali. Kwa kuto kushiriki kwenu uchaguzi wa mdogo wa jimbo la Mbarali, hamuoni kama pengine mnapoteza imani kwa wananchi, lakini pia huenda kwa kuto kushiriki kwenu pengine wananchi wanaweza wakawakimbia wakaona kwamba ninyi hamna nia ya kuchukua nchi?
Na nachoweza kusema labda ni jambo moja. Kwanza, Watanzania sasa hivi wanajua maana ya uchaguzi na wanajua anayeliangamiza taifa hili sio mbunge wala sio diwani wala sio mwenyekiti wa kitongoji. Na tumejifunza kutokana na mataifa mengine kwamba kama mtapata rais ambaye hana uwezo wa kusimamia rasilimali za nchi na kushusha kwa wananchi kodi hiyo ambayo wamekusanya pamoja na rasilimali ambazo tunazo wamezisimamia, hoja yetu sisi ni kwamba tunahitaji mabadiliko ya rais, na tukimpata rais mwingine tafsiri yake ni kwamba tutapata usimamizi ulio bora, kwa sababu na mfumo utaondoka. Kwa hiyo Watanzania wanajua kwamba lengo la Chadema ni kushika dola, na kama ni kushika dola hatuangalii maslahi ya mdiwani ya mbunge mmoja. Sisi tumesimama kwa niaba ya watu, ya wananchi, ya Watanzania. Watanganyika hawa wanasema tunahitaji mabadiliko ya katiba ili tupate uongozi ulio bora, lakini wanazungumza wazi juu ya namna ambavyo chaguzi hizi mbili ya serikali za mitaa na ubunge kumekuwa na hujuma kubwa ambazo zimefanyika, hata mtoto mdogo anajua. Na tumepeleka ujumbe kwenye mataifa yote yaliyoshiriki kusimamia uchaguzi huu, yaliyokuwa ni waangalizi kutoka mataifa mengine. Walikuja Tanzania wakajifunza uwizi wa kura za wananchi, kiasi kwamba tumekuwa ni taifa la kwanza kuonekana Tanzania ni waizi. Na ndio maana tukasema sasa hivi hatutashiriki mpaka tufanye marekebisho haya. Tukishafanya marekebisho haya tuingie kwenye uchaguzi tukiwa na tume huru.
Tuingie kwenye uchaguzi tukiwa na katiba. Sasa wananchi, mimi bado naendelea kuwaambia kwamba sisi Chadema tungekuwa na nia ya mbunge kwamba tunahitaji mbunge aje kwenye chama, atachangia mafuta, atafanya hiki, tungekuwa tunawaza kwa ajili ya tumbo letu, tunawaza kwa sababu ya urafiki na kujiwekea kama wengine vyama vingine ambavyo vinajiita vya upinzani havisimamii maslahi ya wananchi. Leo tunalalamika bandari, hakuna chama kingine kinasimama kimekaa na CCM upande wa CCM kusapoti, lakini kwenye chaguzi za namna hii unawaona wapo. Nasikia huko kina Kirufi wapo wanaendelea kufanya kampeni kupitia ACT, kwa sababu ACT huwezi ukaikuta inapinga hoja ya bandari, lakini kwenye uchaguzi wenzao tunapoambia tusiingie, tudai katiba kwanza, tudai tume huru, hawako tayari kuwa na sisi na wananchi. Kwa hiyo sisi tunachosema mbunge mmoja sio hoja, tunahitaji tupate tume huru ili kama ni wabunge wapatikana ambao watakwenda wakiwa wengi waliochaguliwa na watu, na kiwezekana tutapata bunge la watu wote, itakuwa ni vizuri zaidi, ili twende tukatengeneze taifa ambalo litakuwa na nidhamu na watu wengine. Kwa hiyo hao watu ni kweli yawezekana wapo wanaosema hivyo, na najua wenzetu propaganda nyingi CCM juu ya hiyo kwamba unaona watu wenu wanafanya hivi, hawana shida kwenda Ikulu. Kwenda Ikulu huwezi kwenda kwa ajili ya mbunge. Kwenda Ikulu ni kwenda kufanya kazi ambayo tunaamini Watanzania watajua imepanda sukari kwa sababu ya uzembe wa rais. Tunataka tujue, Watanzania wajue yanapanda mafuta ya kupikia, mafuta ya petroli, dizeli kiholela, wanapandisha usiku bila kuwa na mtu anayesimamia. Yaani kitu kinafanyika ndani ya nchi, rais hatoki kuzungumza. Kama hivi saa hizi swala la bandari, wananchi wanalalamika, watu wanalalamika, rais anasema mimi ngoja naendelea kukaa kimya. Sasa tunataka tudili na ofisi ya rais kuanzia yeye na idara zake, tusafishe ziwe salama, ndipo tuje kwa watu wa chini hawa, na hii yote itakwenda ni baada ya kuungana. Kwa hiyo sisi hatuna shida ya jimbo la Mbarali, tuna shida na kuiona Tanzania inaingia kwenye uchaguzi kwa huru.
Pengine tunaweza ni mwenyekiti pia wa ukanda huu, lakini pia tunaweza tukapata dondoo chache kutoka Chadema. Chadema amesema hawatashiriki uchaguzi wa aina yoyote kama hakutakuwa na tume huru ya uchaguzi, kama hakutakuwa na katiba mpya. Je, tunapoingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani, lakini pia 2025 tunaingia kwenye uchaguzi mkuu. Tuanzie na serikali za mitaa ndani ya kanda na ndani ya mkoa wa Mbeya. Je, kama katiba, tume huru ya uchaguzi itakuwa haijapatikana, mtashiriki au hamtoshiriki?
Kuna jambo moja hapo nilikuwa kabla sijajibu hilo la kwamba ushiriki wetu utakuweje na kwa sababu tumesema hatutashiriki. Nina jambo moja lingine ambalo nitaka niliongezee kwenye hoja ya kwanza kwamba kuna gazeti moja lilizungumza kwamba mwenyekiti wa mkoa atamani uchaguzi, tushiriki uchaguzi Mbarali, na nilisoma gazeti hilo, lakini bado niwaambie wananchi kwamba walipotosha eneo dogo sana. Ni kweli nilizungumza hilo, ningetamani iwe hivyo, lakini kawaambia kwa sababu ya uhuni wa Chama cha Mapinduzi. Sina lugha nyingine ambayo naweza nikaisema kwenye Chama cha Mapinduzi. Kuna uhuni mkubwa sana wa kuwadharau wananchi. Wanacheza na akili za watu kama vile wanadhani kwamba watu hawaoni. Kuna jambo moja ambalo tungelifanya, nikasema, niliongea mle kwamba tukishiriki uchaguzi wowote kama hivyo unavyosema wewe kwamba wananchi wanasema nyinyi mnapoteza muda, mbona hamna malengo. Mbarali tukishiriki leo, nikueleze ukweli, wako tayari kutuachia hilo jimbo na watakaa kwenye uchochoro na kujificha kwenye hilo kwamba muda ukifika wa kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kama unavyosema, na tukaingia kwenye uchaguzi mkuu, hoja yao itakuwa ni hivi: hakuna mabadiliko ya katiba, hakuna mabadiliko tena ya tume huru ya uchaguzi. Watasema mbona mnalalamika nini wakati Mbeya mlifanya uchaguzi, tume hii ilitangaza, katiba hii ilithibitisha kwamba umepata mbunge, mnasema ina matatizo kwa sababu gani? Kwa hiyo tumesema hatushiriki uchaguzi kwa sababu ya hako kwa uchochoro. Tunataka tukubaliane, je, yale mambo tulikaa kwenye maridhiano, huyu Rais Samia ana dhamira ya kweli kama alivyoweka kwenye mabango yote humu Tanzania nzima? Amepiga picha na mwenyekiti wetu taifa na makamu mwenyekiti wetu aliyegombea urais kwamba mama mama mzalendo, na amekutana na rais, wanataka kutengeneza nchi. Je, yale mapicha na mabango yale ni kweli ana dhamira hiyo?
Sasa tunaamini kwamba sisi tukiruhusu hili jambo tukashiriki, watabadilisha baadaye. Watasimama kwenye uchochoro kwamba twende nazo kwa sababu tuliwatangaza, hayo maneno ni ya uongo, angalieni na dunia wataiaminisha hivyo. Kwa kuwa tumelalamika, tunahitaji mabadiliko, na picha zimepigwa na mabango yamejaa barabara nzima, yameandikwa maneno kibao yanahusiana mauliziano ya nchi hii na chama cha Chadema. Ninafikiri ni muda mwafaka watu wajue kwamba Chadema tuko kwenye matizamio ya kuona je, rais dhamira yake ya kuhitaji taifa litengamae yuko makini na anaweza kulitekeleza kwa wakati. Hayo ndio nilikuwa nataka kusema. Lakini umeniuliza swali zuri sana kwamba pamoja na mambo yote mnayofanya, mmekuwa mkisikika mara kwa mara kwamba hamtashiriki na kama hamtashiriki kwa nini mnajiandaa? Ninarudia kusema na nasema mimi timu yangu ni Yanga, na kawaida ya mtu yoyote ambaye ana mapenzi yake na timu yake ni lazima aiandae enoe timu yake, ashiriki kuchangia timu yake, ashiriki kuiandaa. Lakini mimi ni kiongozi wa chama ninayenoa wachezaji ngazi zote. Sasa hivi tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunapozungumza masuala ya uchaguzi, maanake tunaandaa watu watakaoingia humo, na tumeagiza na tunaendelea kuandaa. Sisi tunaenda kwenye mechi, tunaenda kwenye mashindano, watakuwepo TLP, CCM, nani nani nani. Lakini Chadema tumesema tutashiriki, na kwa kuwa tume ya uchaguzi imepewa maelekezo ya mambo ya kurekebisha, lakini pia rais anajua, ameambiwa kwenye katiba, ili tuingie kwenye katiba yapo mambo yanatakiwa yarekebishwe. Haya sio tunazungumza sisi Chadema, tunazungumza kwa niaba ya wananchi ambao wanasema huku nje. Sasa nikwambie wananchi wanachokisema. Wamesema hivi, wamechoka kuonewa. Kama zitaendelea sheria za kukaa mita 100, yani kule napigwa hapa, sheria inasema nirudi mita 14, nisubiri saa 10 ifike. Tukimaliza saa 10 kile chumba kinabaki chumba cha kutangazia matokeo. Unaniambia mimi nitoke nikakae kule nyuma ya malori. Kitakachotokea sasa, hatutaenda mita 100. Na tumesema rekebisha hayo maeneo. Kwa uwanja una mawe, uwanja una magogo, uwanja una wembe, una mbigiri. Wasipotoa hivi vitu, hatutaruhusu mechi yoyote kucheza kwenye uwanja. Tusiposema hatuchezi sisi, hiyo mechi inachezweje?
Viko vyama vingine vya siasa ambavyo vitashiriki, na kwa mujibu wa sheria zetu kama vikishiriki manake uchaguzi unaendelea.
Unajua kitu ambacho hawajui hao, kwani hao wanaoshiriki wanatoka familia gani?
Sasa wapi?
Haujui kwamba mimi naweza nikaa nagombea ubunge huko Mara nani Mbeya vijijini. Mimi leo Mwasote. Hapo Mwasote anagombea udiwani. Umeelewa? Mwasote mdogo anagombea udiwani kupitia CCM. Mimi napitia Chadema. Lakini mwingine anagombea ni binamu yangu anapitia ACT. Sasa wote tuko kwenye jamii. Sasa kama jamii itasema sisi ndio tunalalamika kwamba tumekosa mbolea, sisi tumekosa madawa, sisi tumekosa hivi, haya yote yamesababishwa na hiki chama, tumelalamika weki tupate kiongozi aliyo sahihi. Sasa wewe mjomba wangu usigombee ACT kwa sababu wamekataa hiki. Haya, wewe mwenyekiti wa mkoa ambaye ndio mbunge Mbeya vijijini usigombee, wakanikataza wananchi. Hiyo mechi unampeleka wapi? Wewe sisi mtoto wapi mgombea?
Lakini pengine mmeacha kushiriki, turudi nyuma. Mbarali mmeacha kushiriki, lakini kampeni zinaendelea, vyama vipo kule vinaendelea kupiga kabumbu kama kawaida, wanakwenda kutafuta mbunge pale Mbarali. Hamuoni itakuwa hivyo tu?
Wapi kuna kampeni?
Kampeni zinaendelea Mbarali kutoka tarehe 20.
Barali, watu uulize, ukiuliza hata kwanza hata pale pale mpaka, yani hata walioko Mbarali hawajui wengine kama kuna kampeni. Sisi ndio wanatakiwa wajifunze, wajue kwamba hivi wanapozungumza kwamba wao wameshika tamu, wazungu wajue kwamba, hebu uliza sasa mtoto anayepita, mwambie Mbarali kuna kampeni, kuna jimbo lina kampeni inaendelea. Kuna mtu alikufa eti mbunge alikufa, kuna kampeni zinaendelea. Ziko wapi? Nani anasikia?
Kwa hiyo nataka kusema Mbarali hakutakuwa na uchaguzi, na tumeona majina ya wagombea mbalimbali kutoka vyama mbalimbali kikiwemo Chama cha Mapinduzi.
Zile zinafanyika pale ni sanaa tu. Ni sanaa, hakuna kampeni brother. Wewe mwenyewe unaona inaripotiwa wapi?
Kuna kampeni gani?
Inawezekana mwenyekiti, wanaendelea na kampeni na uchaguzi ukafanyika, kesho tukasikia kuna mbunge Mbarali. Mbunge huyo pia atakuwa atambuliki kama ni mbunge.
Sikiliza, unajua uhalali wa kiongozi yoyote ni kuwa na watu nyuma. Uhalali wa kiongozi ni kuwa na watu nyuma. Mimi sitegemei kama CCM inafanya mikutano. Yawezekana wamemaliza uchaguzi wao ndani, alafu kwa kiburi walichonacho, kwa sababu anajua watatangazwa tu. Mbunge wao amekaa ametulia kwa sababu anajua amepita, ataenda Dodoma. Sasa mwambie arudi afanye mikutano ya hadhara. Kiongozi yoyote mwenye sifa ya kumuita kiongozi ni yule mwenye watu nyuma. Sio, umeelewa? Awe na watu nyuma. Kama huna watu nyuma, huna kundi la watu, wewe sio kiongozi. Utakuja kuongoza nani? Na ndio maana maendeleo ya wenzetu yameferi, kwa sababu walipokuwa wanaachiwa viti vya kunyang'anya, walikuwa wanapewa, wanasema umekosea kuandika, hajui kusoma na kuandika. Mwambie leo kwa nini ufanye mikutano ya hadhara? Anamtoa wapi huyo mtu? Hana. Hiki ndio kinachoendelea Mbarali. Na sisi tumesema tumewaruhusu wafanye hizo kampeni. Vile vyama vingine tulivyonavyo ambavyo vinasema vya upinzani vinavyolamba miguu ya CCM, yani wenyewe havipingi ambayo wananchi wanashirikiana na wananchi yale ambao watu hawataki, lakini wao kazi yao ni kuhakikisha wanaunga mkono kile jambo wanalofanya CCM. Na tunajua hivyo vyama viko vimewekwa kwa kazi hiyo na vipo vinaendelea.
Mwenyekiti, umezungumza pia kuhusiana na kama tume huru ya uchaguzi, katiba mpya hamna, hakuna uchaguzi. Nimekupa mfano wa Mbarali. Kama iwapo utafanyika pia, pengine mwaka 2024 tunakwenda kwenye serikali za mitaa na vijiji. Mwaka 2025 tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Chadema mnaiona wapi nafasi yenu ya ushiriki? Kwa sababu ukizingatia siku chache zilizopita aliyekuwa waziri wa katiba na sheria ambaye amehamishwa sasa hivi amepelekwa kwenye wizara nyingine, Damas Ndumbaro, alisema kuna miaka 3 ya kuwapa elimu kuhusu katiba iliyopita, alafu twende kwenye katiba mpya.
Yeah.
Moja kwa moja tumebakiwa na mwaka 2024 25, miaka 3 maana yake unafika 26, na kumbuka mwaka huu unakwenda mwishoni.
Ndio.
Amuoni kama tayari sasa ninyi hamwezi kushiriki tena kwenye chaguzi zozote kuanzia sasa?
Hiki kiburi hiki Chama cha Mapinduzi, hiki kiburi, mimi siwezi kumlaumu waziri na wala siwezi kumlaumu mtaalamu yoyote kwenye idara yoyote. Hizi wizara zote hizi zinasimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Hiki kiburi ndio nitaka nizungumze. Kwa huu ndio wakati mwafaka wa Watanzania kuongea lugha moja. Hiki ni kiburi. Tena nashukuru umeniuliza swali hili. Huyu waziri pamoja kwamba ameng'olewa, lakini yawezekana amezungumza kitu ambacho wao wameweka ni tamko. Na walivyo na kiburi, walivyo na kiburi CCM. Huyu Kinana huyu, mshauri wa mwenyekiti wake huyu, ambaye kwa kofia nyingine tukimtajataja sana wanaanza kutukimbiza. Ni hivi hivi, wewe miaka 60, miaka 60 ya uhuru, 60 na leo anasimama mtu bila aibu, wakati katiba hii ilikuwa ni ya kuiandaa mapema, iwepo tu watu wanasoma darasani na mambo mengine ipo tu kwenye masomo yetu ya siasa. Katiba ilikuwa ni haki ya kila mmoja ajue. Katiba hii wameificha, wanaiapia na wanasema tutailinda. Hawataki katiba hii mtu mwingine, raia mwingine, miaka yote aiguse. Leo wanasema tukasome hivi, wewe ukipata hii katiba wakakuelimisha miaka 3, kwa hiyo tunataka wewe kwanza uwe na upate degree. Tunatafuta degree. Kwa hiyo mambo aliyozungumza Warioba kwenye mchakato ule ambao tumefanya mara ya kwanza, tumetumia mabilioni ya kutosha, tumemaliza, tumetoa maoni yetu. Leo unaturudisha barabarani, unatupeleka darasani. Hayo madarasa waliotuandalia, wametuandalia wapi ya kutupa elimu? CCM bilioni 9 hizo alizoweka za kunani, watakuja kuweka madarasa huku chini mpaka watoto wa miaka 5 mingapi waanze kujifunza hii katiba kwanza, hii ya zamani iliyopita. Kwa maslahi gani? Yaani tunajifunza kwa maslahi gani? Kwa sababu maisha yako wazi. Yako wazi. Katiba inazungumzwa kwamba nchi ni ya kidemokrasia. Tumezaa kwenye katiba ya zamani imo. Ni hiyo sheria inapita. Tunasema katiba hii inazungumza nchi ni ya vyama vingi, vifungu viko mule. Tunazungumza madhara ya katiba hii ni pale rais anapopewa madaraka mengi, anateua mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, jaji, mkuu wa majeshi, mkuu wa polisi, sijui nani. Hivi vifungu hivi ndio vya kutupeleka darasani.
Tukae miaka 3 tunajifunza kwamba hii katiba inasema rais atateua mkuu wa mkoa, rais atateua mkuu wa wilaya. Ndio tuanze kufundisha sisi na tushindage tunajifunza hilo. Nani asiyejua? Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Huu mchezo wanaofanya mwisho wao umefika. Na kama wanafikiri mimi sisi mnawaambia uongo, watakuja kuniambia miezi 3 ya uchaguzi, 4 ya uchaguzi mkuu ndio utatoa majibu ya haya tunayosema.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.